Pale kitabu cha Yeremia chapter 1 verse 4 hadi pale 10. Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, E Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kukutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Huyu ni Yeremia. Yeremia anasema ya kwamba ni sauti ya Bwana ilimujia, na sauti ya Bwana ilimujia katika ushindi, kumwonyesha ya kwamba ndiyo yeye mwenyewe anajidharau, anaona ya kwamba hawezi, lakini Mungu alikuwa ameshamthamini na alikuwa ameshamteua kukuwa nabii. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba mimi na wewe tunaweza fika mahali ya kwamba tujidharau, tuseme hatuwezi kufanya kitu fulani, ya kwamba lakini Mungu huwa amefanya nini? Amekwisha kututhamini. Na ndiposa Yeremia anasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hivyo Mungu anakujua, alikujua kabla hajakuumba, alikujua. Na ya kwamba na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hivyo Yeremia alikuwa amekwisha kuteuliwa na Bwana na alikuwa amekwisha kufanywa nabii. Kwa hivyo hata angetorokea wapi, angeenda wapi, angeenda hata kwa nchi gani, ama angeenda kufanya kazi gani, Mungu alikuwa ameshaweka muhuri ya kwamba Yeremia ni nabii. Na kuna watu ya kwamba Mungu angependa tukaweze kumtumikia, labda katika uimbaji, katika kuhubiri, katika kusaidia mayatima ama wajane, lakini sisi wenyewe tunajidharau, tunaona hatuwezi. Wengine wanatazama ile background, your family background, unajidharau. Wengine wanatazama mapato, anaona anapata mapato machache, so that unaanza kulimit yourself. So you should not limit yourself. Haijalishi ya kwamba wanadamu watanena nini, haijalishi ya kwamba ni vita gani itainuka, lakini ya kwamba kile na kuhakikishia, whatever God plan for you, for your life, it will come to pass. Na ndiposa pale 5 ikiisha inasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Not taifa, not kijiji, not area, lakini ya kwamba Mungu alimhakikishia Yeremia ya kwamba I have made you a prophet to the nation. Sio nchi, sio town, sio kijiji, but for the nation. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba wewe ni mshindi, ya kwamba wewe you are great. Hiyo kipawa ambacho unaona Mungu amekupa, hicho kipawa cha uimbaji unaweza tumia ya kwamba kufanya nini? Kuokoa mioyo za watu, na sio tu katika ile sehemu ambayo unaishi, but for international. That your gift from God is to serve international, not for a country or for a particular town ama for individuals. Hapana. Kwa hivyo ile mambo ya watu kujidunisha, unaona mimi siwezi, unaona mimi si kitu, unaona, unaangalia ile background, labda You are born from a poor family. So when you look at your background, you start limiting yourself. Wachana. Ukiangalia mtu kama Daudi. Daudi alitoka katika a poor background, a humble background, but he became a king. Ukiangalia mtu kama, we have several people that Mungu ametumia. Na hata katika maisha ambayo tunaishi, tumeona wale watu ambao walikuwa wametoka katika maisha ya umaskini, shuleni alikuwa anaenda na nguo imeraruka nini, lakini now they are the billionaires, they are the millionaires. So stop limiting yourself. 6 inasema, ndipo niliposema, E Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Ya kwamba Yeremia alikuwa anajilimit, alikuwa anajiona kukuwa mtoto. So ya kwamba Mungu hatazami vile ambavyo wanadamu huwa tunatazama. Maana mwanadamu anaweza kukuangalia na kudharau. Wakati ambapo Samuel alienda kwa Jesse ili ya kwamba akaweze kuanoint the next king, wakati ambapo Mungu alimwamuru after Saul disagree with God, ya kwamba neno linasema Samueli alipoingia katika nyumba ya Jesse alipata wale vijana wakubwa wakubwa wako na wame misuli, but God told Samuel that yeye Mungu haangalii kama mwanadamu, Mungu anaangalia moyo. Na ndiposa hata alipojaribu kuanoint the hawa watoto wakubwa wengine, mafuta ilikataa kutoka until he asked Jesse, is there any other son? Jesse vile alirespond, alisema kuna kale kadogo ambapo kako katika kuchunga kondoo. So Samuel commanded for David to be brought, na alipoletwa Daudi, neno linasema his appearance, alikuwa anapia vizuri, alikuwa mhumble, mhandsome, na ile mafuta ilipomwagwa ikamwagika. So it means that sisi kama wanadamu tunaweza tazama appearance ya mtu, sura, mahali ambapo anakaa, tunasema huyu anafaa kukuwa kiongozi. But Mungu anatazama moyo. Na ndiposa akamwambia Yeremia ya kwamba nilikuteua kuwa nabii ungali katika tumbo la mama yako. So Yeremia akasema ya kwamba I cannot speak because I'm still young. Lakini 7 inasema, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Huenda unanitazama, niko na swali juu yako. Huenda ya kwamba Mungu amekupa ujumbe na amekuambia ya kwamba hii ujumbe inafaa uende hadi State House, ya kwamba upelekee the president. How will you feel? What will be your reaction? Najua utatetemeka, utasema ai, Mungu umeniona aje? Tuma mwingine. Lakini kama Mungu ameamua ni wewe utafanya, ni wewe utafanya. So let us stop limiting ourselves. Kuna watu wengi wametoka katika humble background na Mungu amewatumia. Kuna watu ambao ya kwamba walikuwa wamedharauliwa, lakini wakati huu wameheshimika. Haijalishi ya kwamba ni mambo yapi umeyasikia, haijalishi ya kwamba ni changamoto zipi umepitia, but what you do, believe in yourself. Jiamini. Wacha kusikia mambo ya watu, wacha kusikia zile limitation ambazo zinatoka kwa watu, but you should believe in yourself. 8 inasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ya kwamba usiogope your enemies, don't fear anybody. Ni Mungu anasema ya kwamba usiwaogope, maana mimi nitakuwa pamoja Na wewe. Kwa hivyo Mungu yuko pamoja na wewe katika kila jambo ambalo unatenda, katika hicho kipawa ambacho uko nacho cha uimbaji. You can still sing, don't fear. Usiogope, usianze kusema kuna wale waimbaji wameinuka, wataanza kunipiga vita. Kama uko na Mungu, hakuna vita ambayo mwanadamu ataanzisha juu ya maisha yako na afaulu. So long as you are doing it for the Lord. Mungu atafanya nini? Atakuwa pamoja na wewe. Na ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akaniguza kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. So it means that wewe kama mtumishi wa Mungu ambao unanitazama, make sure that whatever you speak isiwe ni mambo umepanga. Hapana, wacha itoke from the above. Na ndiposa kabla uhubiri, omba Mungu, ambia Mungu ya kwamba ninahitaji, ninapohubiri, nisihubiri maneno yangu, but yakuwe maneno kutoka kwako. Na ndiposa siku hizi unapata ya kwamba mahubiri inahubiriwa, lakini ukifuatilia haina ladha, haina ile utukufu wa Mungu. Hata wengine wanaimba nyimbo, lakini zile nyimbo unapozisikiza hazina ladha ya Mungu, hazina utukufu wa Mungu. Why? Because watu wanafanya vitu kimwili. But we should do things according to God's will. Ya kwamba jua ile ujumbe ambao unanena mbele ya umati ikuwe kutoka kwa Mungu, na itatoka aje kwa Mungu? Allowing the Holy Spirit to reveal to you whatever you are going to speak to the people. Tuwache hii mambo unapata watu wako na kiburi, anasema mimi ndio ninajua kuhubiri, wengine hawajui. Hapana, yule ambaye anahubiri ndani mwetu ni Kristo. Yule ambaye anahubiri ndani mwetu ni Roho wa Mungu. So we should allow God's Spirit to speak to us, to reveal to us, atupe ufahamu wa neno. Sio tu kufanya vitu na kiburi, sio tu kufanya vitu na akili zetu. So we should allow God to speak to us so that we as the servants of God we speak to people. Na ndiposa Mungu akanyosha mkono wake akaguza ulimi wa Yeremia, akamwambia, nimetia ndani maneno yangu. So inamaanisha wewe kama mtumishi wa Mungu, wacha kujistress, kuwaza nitanena nini, kuwaza nitahubiri nini. Whatever you will preach will come from God. And because human beings were made by God, so it's God himself who will reveal to you whatever word you will speak to them. So it is better to have your time before you preach. Have a time, at 30 minutes, pray for that word. Omba kwa ajili ya ile neno, naye Mungu atakubariki.